Ni Face to Face ya Kishamba TV. Karibu sana mtazamaji, tuweze kukujuza kile ambacho leo hii sisi tumekuletea, na kama unavyojionea hapa kushoto kwangu niko na mtangazaji nguli, naweza nikatumia hicho Kiswahili wa vipindi vya michezo, lakini vipindi vingine kadha wa kadha. Mimi naitwa Morris, niko hapa na Claudio Polkap, yeye ndiye anayefanya mpaka sisi tukaonekana ung'avu kabisa kupitia kamera za Kishamba TV. Niko na Tunu Hassan Shenkome. Ndivyo inavyotamkwa hivi? Tunu Hassan Shenkome.
Na wengi wanaikosea.
Wanaikosea?
Yeah, wengi wanaikosea sana.
Huwa inatamkwaje?
Ni Shenkome, yani wewe umepatia.
Ah.
Ila kuna baadhi wanashindwa kuitamka hivyo. Unamkuta mtu mwingine Shenkombe, Shemkome, anaweka M pale badala ya N, kwa hiyo yeah, lakini kawaida tu.
Okay. Ah, Shenkombe. Karibu sana.
Asante sana.
Nadhani ni mara ya kwanza kuja Kishamba Media.
Ni mara ya kwanza.
Karibu sana.
Shukran.
Umepaonaje?
Nashukuru kwa mapokezi.
Maanake lazima tulazimishe maua kwanza.
Nashukuru kwa mapokezi, lakini pia kikubwa ambacho naweza nikasema ni kwamba unajua unapoona vijana wenzako wanapambana, ni kitu kikubwa. Ni kitu kikubwa. Kwa hiyo hongereni sana kwa kazi nzuri ambayo inaonekana.
Okay.
Yeah, kwa hiyo mnafanya kazi nzuri sana. Hongereni kiujumla.
Shukrani sana. Sisi tumezipokea na tutazifikisha kwa muhusika.
Kwa Queen.
Maana
Queen of Sports.
Queen of Sports.
Yeah. Kazi nzuri. Yeah.
Mmekuwa na urafiki mkubwa sana na Queen of Sports, Priska Kishamba. Ni kwa muda gani sasa toka mmeanza kujuana?
Ni miaka mingi. Unazungumzia miaka karibia 7-8.
Oh, ni muda mrefu eh?
Ni muda mrefu ya.
Okay. Ni mtu wa aina gani? Maanake kabla tujaanza sasa nianze kumjua bosi wangu.
Okay. Nilishawahi kusema, nakumbuka kuna kipindi ilikuwa ni birthday yake tukaenda kumsupport Muhimbili kama unakumbuka. Ya, tulikuwepo pale na nilishawahi kulisema hili. Unajua vitu vinaonekana. Of course vitu vinaonekana na mtu akifanya kitu, kwa sababu hata hii kitu alichokifanya ni kitu kikubwa sana. Yeah, kwa hiyo ni Priska ni mpambanaji.
Okay.
Yeah, mimi naweza nikasema ni mpambanaji, lakini pia ni mtu ambaye hataki kukubali kushindwa. Yeah, sasa sijui kama vinaweza vikaenda sambamba au ni tofauti, lakini naweza nikamuelezea kwa design hiyo. Yeah, so kwamba ni mtu ambaye labda tunakaa sana, tunakutana mara nyingi kutokana na mihangaiko, tunapishana sana, lakini tukipata nafasi ya kukutana, tunakutana, tunapiga story nini, maisha mengine yanaendelea. Yeah.
Okay. Karibu sana.
Asante.
Binafsi mimi nakujua kama Tunu Hassan Shenkome. Ndivyo hivyo hivyo hadi kwenye vyeti vile vya kuzaliwa ndivyo hivyo.
Yeah. Yeah, mimi sijawahi kubadilisha jina. Kwa hiyo ndo majina yangu kamili.
Okay.
Tunu Hassan Shenkome, yeah.
Nilikuwa natafuta hii Tunu kirefu chake ni nini au ndo hivyo hivyo tu?
Iko hivyo hivyo, haina kirefu, yeah.
Iko hivyo. Okay. Ni by nature ni wapi?
Tanga moja. Tanga.
Okay.
Yeah, Tanga.
Muonekano na sehemu ambayo unaotoka hujanidanganya.
Yeah, kwa Tanga, yeah.
Tanga sehemu gani?
Funta.
Fonta.
Funta. Bumbuli unakujua. Nikikwambia Lushoto unakujua.
Bumbwe.
Sasa kuna milimani huko kwenyewe kunaitwa Funta.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ukimwambia mtu ambaye yuko Tanga, ukimwambia Funta anaelewa Funta ni sehemu gani. Shule pale Funta, pale pale milimani.
Okay.
Ndo babangu ametokea huko, yeah.
Baba ametokea kule, mama
Mama ni mtu wa Kondoa.
mtu wa Kondoa.
Yeah.
Ah. Hatari. Naona kuna wanasema nini? Uhalisia au uasilia?
Wa hizo sehemu unazotoka?
Yani nature ya mtu kwenye lugha nyingine ni uhalisia au uasilia?
Okay. Ni uasilia.
Lazima nikuulize hayo, hayo,
Ni uasilia. Si ndio asili, ndio tunazungumzia asili ya mtu, yes, ni uasilia, yeah.
ni uasilia. Okay. Tunu Hassan ni mtoto wa ngapi kwenye familia ya mzee
Mzee Hassan.
Hassan Shenkome?
Okay. Ni mtoto wa pili kutoka mwisho
Katika watoto wangapi?
katika watoto 8. Mzee Hassan Shenkome amebarikiwa watoto 8.
Okay.
Yeah, kwa hiyo mimi ni mtoto wa kike wa mwisho lakini na mdogo wangu.
Na wote mko hai?
Yes, Tupo.
Na wote ni wa mama mmoja baba mmoja?
No, huyo wa mwisho ndo wa mama yetu mwingine. Lakini saba wote ambako mimi ndo wa mwisho ni kwa baba na mama. And then tuna mdogo wetu ambaye ni kwa mama mdogo, yes.
Huyu wa mwisho kabisa ndo. Okay. Na baba na mama wote wako hai?
Mama amefariki mwaka 2002, asante.
Ah, pole sana. Mwaka 2002.
Yes, baba akaja akaoa mwanamke mwingine, ndo huyo sasa wa mdogo wangu ambaye naye pia akaja akafariki.
Ah, huyo
Sasa hivi ameoa mwanamke mwingine. Yeah, maisha yanaendelea.
2002, muda mrefu.
Muda mrefu sana.
Lakini hapo nahisi tayari ushaanza kujitambua kwenye huo mwaka.
Mbali. No, nilikuwa mdogo.
Yaani hata huu moto ujue kweli?
Nilikuwa mdogo.
Hapana.
Kweli? Sasa mimi sitakwambia nilikuwa mdogo. By the way, yani ndo utamu wa mama pale ndo unachanganya yani, alafu ndo unampoteza ya.
Afu ndo Ah,
Lakini ushazoea. Namshukuru Mungu kwa sababu tunaamini ni njia yetu sote.
Yeah.
Yeah.
Pole sana.
Asante.
Mama samahani, lakini nakukumbusha. Mama anafariki. Ulikuwa na umri gani? Au ulikuwa katika elimu ulikuwa kwenye level gani?
Nilikuwa primary.
Ulikuwa primary. Okay.
Nilikuwa primary. Ndio maana sasa nilikuwa mdogo kwa sababu mtu ukiwa primary huwezi kusema labda ndio umeshakuwa mkubwa, hapana.
Okay.
Kwa hiyo jua tu hivyo nilikuwa primary, yeah, nilikuwa bado mdogo.
Na ilichukua muda gani mpaka baba akachukua uamuzi wa kumleta mama mwingine ambaye ndio huyo amemleta huyu ndugu yenu wa mwisho?
Miaka hata sikumbuki vizuri, lakini ilichukua muda kidogo.
Muda mrefu sana.
Ilichukua muda.
Okay. Na baba yuko hapa hapa Dar es Salaam?
Yeah, babangu yupo.
Okay. Hongera bwana, unafanya vizuri.
Asante, nashukuru Mungu.
Mmoja kati ya watu ambao nakufuatilia, mimi nakufuatilia sana.
Okay.
Nikasema siishie tu kwenye kumfuatilia huyu mtu, inabidi ni mimi pamoja na wadau wengine ambao wanajiuliza maswali Tunu ni nani? Nimuite siku moja bwana kwenye face to face, tukae tupige story.
Okay.
Nimjue walau hata kwa uchache.
Ni jambo jema.
Najua nitakujua kwa uchache.
Yeah, hatuwezi kuingia sana. Tunapita pita tu hivi at least watu wajue ya.
Okay. Na mama huyu wa kufikia bado yupo?
Mambo ya familia tusizungumzie sana.
Okay.
Yeah.
Okay.
Hayo niliyoyasema yanatosha.
Sawa.
Tuishie hapo ya.
Tunu, we ni mwandishi wa habari?
Ndio.
Mtangazaji. Safari yako ilikuwaje? Msukumo ulikuwa ni nini mpaka ukajihisi kabisa mimi natakiwa nikasome hii kozi au nikasome hichi kitu? Msukumo ulikuwa ni nini?
Yaani sijui nisemeje, lakini kiufupi ni kwamba hiki kitu nahisi mimi nilikuwa nacho toka nikiwa mdogo. Kwa sababu kitu ambacho huwa nikiulizwa mara nyingi huwa nasema toka enzi za marehemu mama. Yaani alikuwa anajua kwamba mtoto wake anapenda kuongea. Yaani kuongea ni ile unaweza ukakaa tu hivi hata kwenye kioo ukaanza kujiongelesha, unaweza ukachukua gazeti ukaanza kusoma nini nini hivyo. Yaani kwa kuna vitu fulani hivi vikawa ni kama viashiria vya kunileta hapa nilipo mpaka sasa hivi.
Okay.
Kwa hiyo yani ilianza hivyo tu kama masihara, nikawa nafanya tu vipindi vingine sio vya michezo. Lakini baadaye sasa ndo nikaona kwamba kwa nini nisijaribu kufanya. Yes, kwa hiyo ndo nikaamua ku twist nikaingia huko kwenye michezo. Lakini mimi career yangu kabisa, yani ile fresh from school nimeanzia Tanga, Mwambao. Nilipotoka tu shule nikaenda Tanga. Kwa hiyo redio yangu ya kwanza kabisa kufanya kazi ni Mwambao.
Mwambao.
Yes, kwa hiyo Mwambao pale nikaa kama miezi 11 hivi. Baada ya kutoka Mwambao nikarudi tena Dar. Kwa hiyo nilivyorudi Dar ndo nikaanza sasa kutafuta nafasi zingine. Sasa nimeshakaa Tanga, unajitolea watu, I mean unataka sasa kuendeleza zaidi career yako. Nikasema why nisiendelee kujifunza kwenye vituo vingine vikubwa zaidi. Kwa hiyo nikapita kujifunza Mlimani, nimepita East Africa, kote huko nilikuwa najifunza. Lakini mwisho wa siku nikaja pia nikapata nafasi nyingine ya kwenda kufanya interview Radio Uhuru. Ndio hapo sasa safari yangu ya sports ikaanza rasmi.
Kwa hiyo nikaenda Radio Uhuru nikafanya interview, namshukuru Mungu nilifanikiwa kupita, japo kulikuwa kuna changamoto kidogo za kuiendea hiyo interview yenyewe, lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu alisaidia na nikafanikiwa kupata pale. Kwa hiyo nilivyotoka Uhuru ndo nikaingia EFM moja kwa moja ya.
Story imekuwa fupi sana.
Niulize unachokitaka kufahamu. Mimi nimejaribu kuifupisha.
Katikati.
Si unajua sisi ni waongeaji. Yaani hapa mimi ukiniachia kuongea nitamaliza face to face yote. Shauri zako.
Okay, nataka nijue safari yako ya kutoka, unajua watu sasa hivi ukimwangalia Tunu wanasema "Ah, mbona mdada mwenyewe amekuja tu ghafla kwenye game, mafanikio anayoyapata mbona imekuwa ni ghafla sana hivi." Nataka nijue safari yako ya EFM kwa sababu hapo ndipo watu walipokujua zaidi.
Yeah. Kwa sababu sasa hivi na mwaka wa 8, yeah.
EFM.
Tisa, yeah. EFM.
Hapo ndipo watu walipokujua zaidi. Nataka nijue safari yako ya kwenda EFM kwa sababu tunajua sehemu yoyote inayohitajika mtu apate riziki lazima kutakuwa na vikwazo vya hapa na pale. Ugumu wa kuingia EFM ulikuwa ni wapi?
Unajua kokote ambako mimi nimepita kipindi hicho ndo EFM nayo ndo inaanza anza, yani kwa sababu mimi na EFM tunafanya yani kama kufukuzana. Kwa sababu toka mwaka 2016 mimi nafika EFM nadhani ndo ilikuwa natimiza miaka 2. Kutoka 2014 mpaka 2016. Kwa hiyo kipindi hicho ndo ilikuwa inaanza anza, sio kwamba tulikuwa tuifuatilie, tunaisikia, tunaifuatilia redio ndo bado changa changa nini mpya hivyo. Kwa hiyo kote huko nilikokuwa napita, mtu unatamani kupata mafanikio. Mtu unatamani kupata changamoto zingine, kwa sababu ambako nilikokuwa napita nilikuwa najifunza zaidi, hakukuwa na mikataba. Kwa hiyo nikawa natafuta nipate sehemu ambayo at least sasa utakuwa unaweza kujikimu na nini, uachane sasa ile kumuomba kila saa Mzee Hassan, baba na shida na hiki, baba na shida na hiki na nini. Sasa nilivyokuwa Radio Uhuru, baada ya kupata pale nafasi pale walikuwa hawajanipa mkataba.
Uhuru.
Radio Uhuru, yes. Kwa hiyo nilikuwa tunalipwa posho nini nini, tukaenda. Sasa ile wakati niko Radio Uhuru, wakati huo huo nilikuwa siachi kutafuta sehemu nyingine.
sehemu
Yes. Nakumbuka niishie kutumaga mpaka maombi Times. Lakini sikuwahi kufanikiwa. Na nilipokuwa Radio Uhuru sasa ndo nikawa na msumbua Maulid Kitenge mara nyingi sana, kwa sababu najua ni mtangazaji mkubwa, nafahamiana na watu. Na kipindi hicho wakati mimi namtafuta ndo ilikuwa ile changamoto kwamba unajua mtu akishakuwa maarufu anapata message yako anaweza kaifungua alafu asikujibu chochote au asifanye chochote, unaona. Kwa hiyo sasa ilienda, unajua unamsumbua mtu mpaka unarudi nyuma unasema ah, jamani kama sio riziki yangu sio, lakini kama ni ya kwangu basi naweza nikapata sehemu nyingine na maisha yakaendelea. Kwa hiyo ilienda hivyo, ilichukua muda mrefu sana. Lakini mwisho wa siku nahisi sasa na wao kama EFM walihisi kwamba wanahitaji sauti ya kike.
Kike.
Yeah. Kwa hiyo mimi nilivyokuwa nafanya ni kwamba nilikuwa nimemtumia ujumbe, lakini pia nikawa natuma na kazi zangu nilizokuwa nafanya Radio Uhuru. Kwa hiyo nahisi hiyo pia ilinisaidia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu walivyokuwa wanazifuatilia, yeye mwenyewe nahisi alikuwa anazifuatilia, ndo akaenda akapeleka kwenye team sasa ya Sports EFM. Wakakaa pale as a crew, wakazisikiliza. Hapo mimi yani nishakata tamaa, nishasahau. Wakasikiliza wakaona, mbona ana kitu. Yani mambo mengine tutafundishana. Lakini kwa sauti ana sauti nzuri, kwa hiyo huyu sio kumwacha, kwa sababu tunahitaji mtangazaji wa kike anaweza akatufaa, mengine tutafundishana tu mbele kwa mbele. Basi nahisi ndo ikawa mwanzo wangu wa hapo kupata nafasi EFM, kwa sababu baada tu ya crew kunipitisha kipindi hicho sasa ndo akina Mkumba, akina Francis wote walikuwepo, Maestro ya mkongwe. Basi ndo nilipata nafasi hivyo. Kwa mimi nilipigiwa tu simu nikaambiwa kwamba unahitajika EFM, ili kwa sababu umetuma maombi, kwa hiyo unahitajika EFM.
Na hiyo simu ulipigiwa na Kitenge au na Kitenge mwenyewe.
mwenyewe? Yes, Mwenyewe. Yeah, kwa sababu kitu ambacho aliniambia ni hicho kwamba ulikuwa unanitumia sana kazi zako, nilikuwa naziona hivi na hivi na hivi, usione labda nilikuwa kimya, tulikuwa tunafanyia kazi. Kwa hiyo yani anipigia simu leo, kesho saa 4 uje ofisini. Unaona ya.
Kwa haikuwa na ugumu kwa sababu mimi kule nilikuwa sina mkataba. Nikasema Neema si ndio hii. Kwa hiyo mwisho wa siku nikafunga safari kweli, kesho yake nikaenda EFM, wala kupoteza muda. Yaani mimi walifanya kunitambulisha moja kwa moja.
Okay.
Yeah. Kwa namshukuru Mungu.
Uliingia EFM, uliingia EFM, kwanza hongera.
Asante.
Uliingia EFM wakati iko changa. Iko changa ndo yenyewe, yani wewe unajitafuta nayo inajitafuta.
Ninajitafuta, yeah.
Lakini mwisho wa siku mkawa mmekutana na mambo yako mazuri. To be honest, una sauti mzuri, unatangaza vizuri.
Asante.
Ni moja kati ya wanawake ambao wako kwenye sports au wapo kwenye eneo hili la utangazaji ambao wanafanya vizuri kwenye eneo hilo.
Nashukuru sana.
Wakati unaingia EFM ulipata msaada mkubwa sana kutoka Kitenge. Kuna picha au kuna dhana inayojengeka ya mtoto wa kike akitaka kusaidiwa, basi lazima kuna kitu fulani kitoke, na kwa watoto wa kike huwa wanatumiwa sana kimwili. Kwa kweli kuwaje?
Hapo sasa kuna pande mbili, kwa sababu huwezi kuzungumzia wengine ambao wanapitia hizo changamoto, kwa sababu ni zipo, of course ni zipo, na hata baadhi ya watu, marafiki, watu wangu wa karibu ambao niko nao, mtu anaweza anakuambia labda kuna changamoto moja mbili tatu hivi na hivi na hivi, inakuwaje, eh? Kwa sababu tu ya wanawake wetu. Lakini kiukweli mimi sasa hivi hata nikisimama nikisema kuna changamoto kubwa sana ambayo nimeipitia ambayo ikanifanya mpaka labda nirudi nyuma na kushindwa kupambana, hiyo nitakuwa ni uongo.
Okay.
Yeah. Mimi niliamini tu kwamba mtu ukiwa na uwezo ukaonesha kile ambacho uko nacho, basi yani riziki yako kama ipo itakufikia tu. Lakini sasa kuna ile labda mtu nataka mafanikio ya haraka, ndio changamoto nyingine inakuwa hapo kwamba labda mimi nataka kufika sehemu fulani lakini nitumie shortcut. Unaweza ukapitia hizo changamoto.
Okay.
Yeah, lakini kwa upande wangu mimi kiukweli hakuna kusema nimepitia changamoto kubwa. Hamna.
Na hizo kesi kama hizo, kwa najua unakaa na wasichana na wanawake wenzio, huwa umewahi kukutana nazo kesi kama hizo kwa wingi wa kiasi gani?
Ndio. Sio nyingi sana kusema labda ni nyingi. Yaani sijafanya research lakini sio nyingi sana. Labda huenda nyingine sizifahamu.
Okay.
Yeah, lakini kwa ninazozifahamu sio nyingi.
Kwa hiyo changamoto inakuja the way pale mwanamke anavyojipeleka kwenye ile kazi husika.
Yaani watu wanasema utakavyokuja ndio utakavyopokelewa.
Okay.
Lakini once ukishajiamini kwa unachokifanya, mimi naamini watu wanaona. Yeah. Sasa kuna ile labda mtu hauna kitu, alafu sasa ndo labda imetokea. Kuna bahati pia wakati mwingine. Tusiwe na hizo tunasema hivi ni dhana. Dhana sana ya kwamba mtu fulani labda amefanya kitu fulani ndio maana amefanikiwa kwa haraka. Kuna watu wana bahati zao. Yeah, inakuwa hata mtu atumii nguvu lakini mwisho wa siku anapata mafanikio kwa haraka ya.
Okay. Tunu, wewe ni mwanamke mzuri sana na ni mrembo.
Nashukuru.
Unafanya habari. Nikisema huyu ni mwanamke mzuri na huyu ni mwanamke mrembo, kuna utofauti?
Nisije nikachanganya madawa hapo. Wanazengo wakaanza kunichambua kwenye comments. Anyways, mimi si kiukweli yani kuelezea, lakini unaposema mzuri, mrembo. Mrembo nahisi kama kuna kitu cha ziada hivi. Ana mzuri.
Anyway,
Mrembo sana, mzuri sana. Sawa. Yaani kuna moja hapo nahisi kuna kitu cha ziada unakiongeza. Unajua kuna mwingine anaweza tu akawa yuko natural, lakini akawa tu yuko vizuri. Lakini kuna mwingine sasa akipaka makeup, sawa, akajiongeza ongeza na vitu vingine vya urembo, nahisi huyo ni mrembo. Ila mzuri sijui ndo natural, I don't know. Waswahili wataniweka sawa hapo.
Okay. Umenieleza vitu vingi sana. Personal life yako ya familia na nini hivyo. Hujanieleza kuhusu wewe mwenyewe. Hapa
Mimi mwenyewe vipi?
naongea na dada yangu ambaye nina shemeji yangu, ama naongea na dada yangu ambaye yuko dada yangu peke yake.
Mbona kama sijakuelewa? Ewe ifafanue, sijakuelewa.
Shemeji yuko wapi?
Shemeji hayupo.
Yuko kazini?
Hapana, yani hayupo. Hayupo kabisa, hayupo.
Ah, yani hayupo kasafiri?
No, yani unajua kuna ndo yale yale narudi mwanzo, kuna vitu vingine mtu unaelezea tu kiufupi. Yes. Ikiwa simtaona, yani tuishie tu hapo. Yeah. Usiwe na maswali mengine kuhusiana na hilo. Ikiwa mtaona, of course, unajua kuna vitu huwezi kuficha, eh? Yani itaonekana tu.
Ah, kuna wengine tu hawataki kuweka public hivi.
No, yani hata kama ukiweka ukisema labda unafanya private, lakini itajulikana kwamba Tunu sasa hivi amepitia wapi, labda kama anataka kuolewa au anafanya nini. Hivyo hautojua. Utajua.
Ah, sasa hiyo unazungumzia process ya mwisho kabisa. Mimi nazungumzia
Sasa hatuwezi kuzungumzia hii stage ya awali ambayo haiko.
Okay.
Tunasemaje? Haiko halali. Labda tuweke hivyo. Kwa hiyo sisi tutakuja kuzungumza baada ya kuhalalisha, yani ile ndio kitu tayari kishakuwa tayari. Basi kama nitaamua kuweka wazi nitaweka, lakini sio lazima. Kwa hiyo nikiamua pia kuwa kimya nitakuwa kimya. Basi hivyo tu.
Lakini kuna baadhi ya marafiki zako ma BFF wako wanamjua.
Eti ma BFF wako. Mbona BFF?
Basi sawa bwana.
Wewe muulize BFF wangu kama anamjua.
Mimi simjui BFF wako.
Au mjui basi. Ulizia utaambiwa.
Tunu, kila mmoja ana unique yake ambayo Mungu amempatia. Turudi kwenye kazi yako ya utangazaji. Wewe una utofauti gani na watangazaji wengine wa kike?
Sasa hapo si inakuwa ni kama unajipakulia minyama tena. Anyways, ni kufuata tu uweledi. Unajua sisi kinachotusaidia kitu kingine ni ile kupita pia kusoma. Yaani kwamba tunapata faida fulani hivi sisi ambao tunapitia chuo. Unajua kuna wengine sasa hivi mtu anaweza kaa na kipaji kikubwa sana. Lakini ile nafasi ya kwenda darasani inawezekana kuna changamoto zinazomkabili, anashindwa kwenda kujiendeleza. Sasa kuna kitu obviously atakuwa anakosa.
Okay.
Lakini kwa sisi ambao kidogo tunabahatika tunapita darasani, yani lazima tu mtakuwa tofauti na yule ambaye hajapita kabisa darasani. Kwa hiyo hiyo pia ni kitu kingine cha msingi cha kuzingatia. Ila kingine kikubwa kabisa ambacho nakiona kiko ndani yangu ni ile kwamba kuwa mwepesi wa, sio wa kujisikiliza, kwa sababu sio mara zote inaweza ukafanya hivyo, lakini huwa mara nyingi nakiona kwangu. Let's say inatokea unasoma habari. Mara nyingi sana unaweza ukasoma kitu alafu ikatokea umeteleza. Yaani kwamba kile kitu ulitakiwa labda useme hivi ukajikuta sasa umebadilisha maana ya ile neno. Kusema kumradhi kwa haraka, yani pap pap. Huwa inanitokea sana hiyo kitu.
Okay.
Yaani huwa najirekebisha mwenyewe haraka sana. Na wakati mwingine mtu anaweza pia akakwambia, yani wewe kitu ambacho kinakusaidia ni ile kugundua kosa kwa haraka na kulirekebisha. Yeah. Lakini pia ndo kama hivyo wengi wananiambia sauti. Alhamdulillah, kwa namshukuru Mungu kwa ulichobarikiwa. Ndo ile mtu kimsifia anakuambia hujaniona jana. Ndo kama hiyo. Kwa hiyo yeah, kwa hiyo ukipata maoni ya watu kama hivyo unayachukua, lakini mwisho wa siku unarekebisha pale ambako unastahili kurekebisha ili uendelee kuwa bora. Unajua sisi tunajifunza kila siku. Yaani mtu unapita darasani, unajifunza, unasoma, unafanya nini, unakaa miaka mitatu, minne, sijui mingapi. Lakini mwisho siku ukirudi nyuma unajua mimi hapa sijatosheka. Yaani sio mwisho. Nitajifunza, nitajifunza na nitajifunza. Kwa hiyo bado tunaendelea kujifunza kupitia kwa wenzetu ambao mpo tuseme kwenye hii tasnia. Kujifunza hakuishi.
Yes.
Yeah, kila siku.
Nafanya vizuri kwa wadada ambao mpo kwenye hii tasnia. Kitu ninachojiuliza na sijapata jibu bado ni kwamba kwa nini mko wachache? Yaani leo hii ukisimama kuanza kutafuta wale watangazaji ama waandishi wa kike, utahesabu. Utakutana na Tunu, utakutana na Priska, utakutana sijui na Fatma, sijui utakutana na Mwanaidi. Yaani hivyo mnahesabika. Huu uchache unasababishwa na nini?
Ni yani sijui nisemeje, lakini kikubwa ni hiyo, yani kwamba Yaani unaniuliza swali ambalo leo tulipata wageni. Kuna vijana wametoka Sabasaba walikuja ofisini pale, vijana tu kutoka maeneo mbalimbali. Na kuna mmoja akauliza hivyo hivyo kwamba mimi ni kwa mfano labda mimi nataka kuwa mwandishi wa habari, alitumia neno journalist. Nataka kuwa journalist alafu inaonekana ni kama vile mbea. Sijui kama unanielewa.
Okay.
Mbea. Akanambia mimi ndo nikaambiwa nilijibie hilo. Kwa mimi nilichomwambia nikamwambia wewe ukianza kusikiliza maneno ya watu, binadamu sisi huwa hatukosi la kusema.
Okay.
Yaani mtu inawezekana analala anaamka anajua kesho nitaamka na hili, nitaamka na lile, ili mradi tu avuruge au aamue tu yeye kujiridhisha na nafsi yake. Kwa hiyo nikamwambia bwana, usisikilize watu watasema nini au wanatarajia kusema nini. Kwa hiyo fuatisha moyo wako. Sasa nahisi labda sijui, lakini nahisi wengi ni kama bado wana ile uthubutu, yani bado hawataki kuthubutu. Mtu unaweza ukakuta ana kipaji kizuri, ana sauti nzuri, ana uwezo wa kufanya kile kitu, lakini bado yuko nyuma, amejifungia kwenye chumba chake, hataki kutoka na kuonesha kile ambacho wako nacho. Kwa mara nyingi sana mimi hata nikipata nafasi ya kuongea na watu ama watu ambao wananifuatilia huwa nawaambia hivyo kwamba usijifungie kwenye chumba chako, toka watu wakuone, tuoneshe kile ambacho uko nacho.
Okay.
Yeah.